Mamelodi barani Afrika na Yanga kwa sasa hivi, Yanga ni favorite katika mechi. Mamelodi ni underdog. Msimu uliopita ni underdog, Yanga ni favorite katika game ya tarehe 30.
Mamelodi?
Ukiamua uchukue mchezaji mmoja mmoja, mafanikio ya Mamelodi na Yanga Afrika ni tofauti. Kwanza jambo la msingi tukubaliane, Mamelodi imeanzishwa mwaka 1970. Uongo kweli?
Kweli.
Yanga Afrika imeanzishwa mwaka 1965. Uongo kweli?
Kweli.
Mwaka 70 Yanga anacheza na Asante Kotoko robo finali kabingwa barani Afrika. Mamelodi alizaliwa? Ndo anazaliwa.
Kuzali.
Kwa maana yake Yanga ni mkubwa kuliko Mamelodi kwa kigezo hiko changu.
Wanasema wingi si uhoja lakini.
So wingi sio uoja. Tuambie Mamelodi kafanya nini msimu uliopita? Mamelodi ametengeneza point 18 barani Afrika. Point 18. Yanga Afrika ametengeneza point 20. Nani bora?
Lakini yeye ana ubingwa.
Haujajibu swali.
Yeye ana ubingwa mmoja wa ligi ya mabingwa mmoja.
Ana ubingwa gani? Mwaka gani? Sikiza Isaya Dede. Hawakupata ubingwa kama Mamelodi kuwa bingwa mwaka 2016. Nyie hamsomi. 2016 Mamelodi walikuja mlango wa nyuma. Mamelodi AS Vita ya Kongo walicheza na timu kama sijakosea, kama ni Mafunzo ya Zanzibar, kitu kama hicho, kama Mafunzo. Sawa? Walishinda kule 3-0, wakashinda 1-0 kule kule Kongo. Umeelewa sio? Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Sambode Traore kama mnakumbuka. Alicheza Stade Malien pamoja na Mafunzo. Mamelodi alikuwa shaondoa mashindano ya kabingwa mwaka 2016. Akatolewa AS Vita ndo akaja Mamelodi. Sio mnanielewa? 2016 Mamelodi ya kufuzu hatua ya makundi kabingwa barani Afrika. Alipita mlango wa nyuma.
Kwa alichukua kikanuni.
Hoja yangu ni nini? Sio kikanuni, alibebwa. Kwa sababu ule mchezaji anaitwa Traore alikuwa na kadi nne, Stade Malien, si ndio? Wakashtaki. Yaani wale Mafunzo wakashtaki. Ule mchezaji alikuwa na kadi hizi nne, akawa ruhusiwi. Kipindi kile Mamelodi 2016 wapo kundi moja sina hawa na Zamalek. Si ndio mwelewa? Kwa walibebwa kuingia ni kuwa mabingwa mwaka 2016. Utasemaje ni bora? Yaani mtu apita mlango wa nyuma akasema ni bora? Hakuwa bora. Nimekwambia nyinyi mnasema Mamelodi ni bora, ni hii miaka mitatu tujadili. Mwaka jana Mamelodi ameenda kabingwa katena pointi 18. Yanga pointi 20. Nani bora? Yanga ametengeneza unbeaten na bana 9 mwaka jana. Mamelodi ndo atengeneza kufuata historia ya Yanga unbeaten na bana 2. Nani bora? Yanga ndo timu imeongoza.
Sasa kila mtu anacheza kwenye ligi yake na ubora quality wa timu yake.
No. Hiyo ni ligi yake. Sikiza basi. Hiyo si ligi yake. Tuchukua wachezaji wa Mamelodi na Yanga Africa. Wote kabingwa wamecheza. Tuangalie. Kwanza anza Williams, sikia.
Tunaanza, ngoja.
Williams, umesikia?
Tunaanza golini.
Williams hajawahi kuwa kipa bora mashindano ya kabingwa ndani ya msimu huu. Team of the week hajawahi kuwa. Na Djigui Diarra at the same level sawa. Njoo namba 2 Mudalu.
Kwa anaanza nani?
Anaanza Djigui Diarra amecheza finali ya kombe la CAF msimu uliopita. Huyu alisha nusu finali. Unanielewa sijui? Hiyo kigoza cha kwanza.
Na anacheza nusu finali hapa.
Unanielewa? Wote wamecheza nusu finali. Tunazungumza huyu amecheza finali ya CAF, ndio mashindano bora msimu uliopita kuliko mashindano yote ya kombe la shirikisho.
Muriso Mudau.
Mudau namba 2 kacheza mechi 7 tu mashindano ya kabingwa barani Afrika msimu huu. Ana kadi za njano za 4, 4 njano. Mchukue sio fanye vizuri.
Maana anafanya kazi yake vizuri.
Kwani Okasi acheze?
Anacheza beki unakuwaje una kadi?
Sio beki unakuwa kadi. Yaani tunachukua namba zake. Ligi za ndani na kabingwa.
Twende.
Yao Kwasi ameapia mara 2 kikosi bora cha wiki. Huyo Mudau hajawahi kuapia. Wote mashindano ya kabingwa. Unanielewa sijui? Tafuta mchezaji bora ambao unasema huyu ni bora kuzidi wa Yanga. Huyu unavyosema Baka ndio beki bora sasa hivi barani Afrika, ndio bora kuliko Mvala. Ni bora kuliko Mvala. Mvala amecheza mechi 13 ligi ya Afrika Kusini ana kadi za njano 7. Baka amecheza finali amepeka, ndio beki bora mashindano ya CAF ya CAF msimu huu, beki bora ambao ameapia. Yaani center defense ni bora kuliko Mvala. Ni nani ambaye anasema bora? Wewe sema bora ni nani?
Twende kwa Shalulile
Peter Shalulile so mtu wa kutegemea, sio so Gwede.
na Gwede. Peter Shalulile na Gwede.
Haujajibu swali, sio anayeanza Yanga Afrika Joseph Gwede amekuja katika dirisha dogo. Tunazungumza ambaye ameanza, si ndio?
Mzize.
Sasa wewe Mzize anafanisha Peter Shalulile. Nano Mamelodi yenyewe sio Peter Shalulile. Peter Shalulile ategemea achezi. Ni yule Lebeo ndo anacheza Mamelodi.
Shalulile anacheza katoka majeruhi.
Umeshinda kunielewa. Ambaye anaongoza mpaka wenyewe Afrika Kusini, wao ufuatilii. Hata Afrika Kusini Lebeo ndo ana goli 13.
Ndio.
Ndo anaongoza.
Shalulile sasa alikuwa majeruhi.
So majeruhi kwa Shalulile hajacheza AFCON, majeruhi wapi? Ligi ya Afrika Kusini anacheza na kabingwa anacheza.
Sawa, twende.
Hawezi kuwa bora mbele ya mtu ambaye amepeleka Yanga fainali.
Sio, unanielewa? Huu mjadala wa kitoto, hata mwaka jana nilivyokuambia Peter Shalulile kwa Mayele aingi, mlikuwa mnakataa kwa hoja zenu za kitoto. Peter Shalulile sio bora kuliko Clement Mzize. Dogo wangu, Mamelodi wametengeneza magoli 10, mashuti 10 golini. Kwa Peter Shalulile maana yake ingekuwa bora, ndio timu ingekuwa inaongoza piga mashuti golini kuliko Yanga Afrika.
Tuanze tufanye hivi.
Haujajibu swali sasa, sikiza.
Tufanye hivi.
Nakwambia hivi, narudia tena. Mamelodi ukichukua na Yanga Afrika, wachezaji wa Yanga ni nane wanaanza kikosi cha Mamelodi?
Masanda wana kaba yelo. Tupange kikosi mimi na wewe.
Djigui Diarra namba 1 shafa kulia. Namba 2 Yao Kouassi. Namba 3 waziri wa maji Lomalisa.
Lomalisa.
Namba 4 Baka beki wa kidunia. Namba 5 Big Brain Defender. Hakuna MOKOENA, hakuna nani. Namba 6 Khalid Aucho. Kuna dadake. Namba 7 Maxi Nzengeli.
Kwenye namba 6 kwanza.
Nakwambia namba 6 duniani. Kwa sasa duniani sio barani Afrika.
Hamna Mokoena.
Hakuna MOKOENA, hakuna nani. Namba 6 ni Dr. Khalid Aucho peke yake. Ndio dunia unamdiscuss sasa hivi.
Twende 7 hapo.
Namba 7 Maxi Nzengeli mzee baba. MVP Mbappe. Hatari. Hakuna. Namba 8 sasa mzee wapiga simu. Kuna nani? Tafuta yeye Themba Zwane kwa Mudathir haya.
Temba hayupo hapo, Themba Zwane. Mshishi. Mshishi.
Sikiliza. Afu kamwambia Ally Kamwe. Hii si kwa Mudathir. Yaani hakuna sasa hivi mtu kutoka Zanzibar mwenye kiungo bora kuliko Mudathir haya. Mzee wa kupiga simu. Soggy Doggy Anter huyo. Unanielewa sijui? Namba 9 Clement Mzize. Hakuna. Kocha wako niliwaambia anaenda AFCON, unaenda na vile vitoto. Hakuna za Tanzania kwa sasa. Namba 9, narudia tena, narudia tena.
Tisa huyo hajaingia hata Mamelodi mmoja ujue. 9 hajaingia Mamelodi hata mmoja.
Sikiliza, wataanzia benchi. 9. Clement Mzize.
Wewe ngoja wataanzia.
Sikiliza, wanaanzia benchi kwa Yanga hii. Si kwa Yanga hii? Yanga ndo timu inaongoza mdogo wangu. Timu ambayo inaongoza kutoa wachezaji kwa wiki barani Afrika ni Yanga peke yake. Mamelodi wameshiriki. Si unanielewa? Huyo namba 9 Clement Mzize. Kwa sasa Didier Drogba.
10 hapo bado wawili ujue kwenye kikosi tumalize.
Stephane Aziz Ki Magician. Unamwambia na nani?
Namba
Ndio mtu ambaye ametengeneza nafasi nyingi, big created chance katika kabingwa msimu 4. Alafu namba 11 profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Fofana amewekwa benchi, ametoa Ivory Coast. Mwenye kijiji chake.
Fofana
Kawekwa benchi hapo ameitwa mheshimiwa Profesa Pacome Zouzoua.
amepata nafasi baada ya Sangare kuumia.
Sikiliza, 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 sikiliza. Wewe tulifanya kipindi nikwambie hivi. Katika Afrika kwa sasa hakuna kiungo bora ambaye amebarikiwa maarifa. Maarifa. Hata kina kocha kina Gaucho hakuna kama Profesa Pacome Zouzoua. Ndio mchezaji Ronaldinho Gaucho ndio uko na udambwi mwingi duniani.
Okocha na nani?
Hakuna kama sasa Profesa Pacome Zouzoua. Ivory Coast wana wachezaji wasiopungua 30,000 duniani. Wachezaji 28 wamemwita Profesa Pacome Zouzoua. Nyie ambao mko mnabisha mwaka jana katafuta interview nikwambia hakuna kiungo kama huyu. Ndio huyu ameitwa. Sasa yule hawezi kumlinganisha na yote kwa sababu ndio mfungaji inaongoza sasa hivi barani Afrika magoli 3. Unamweka nani pembeni yake? Sikiliza. Haya yote ni Benjamin Mkapa.
Kwa
Alikuja Mazembe mdogo wangu. Nakukumbusha wewe kwa sababu unasahau Isaya Dede.
tarehe 30 kutakuwa hamna kisingizio.
Unanikosea Isaya Dede. Unanikosea. Alikuja TP Mazembe. Tongea kuumbwa kwake TP Mazembe. Hajawahi kufa Benjamin Mkapa. Haushasahau. Nilikwambia, mimi nilikwambia Isaya Dede, nilikwambia Mazembe.
Mkapiga nje, mkapiga ndani.
Moses Katumbi anatoka machozi Lubumbashi analia. Yanga Afrika famasiala nini? Waweza kumtoa machozi tajiri wewe? Tajiri acheki wala nini? Anatoka machozi analia.
Moise Katumbi.
Faidi Musa anafanya balaa pale. Metacha Mnata anadaka hivi kama nyani hivi tu. Famasiala nini wewe? Hiyo ni Yanga Afrika. Sasa hiyo huwezi kufanisha na hiyo. Yeyote ambaye anasema Mamelodi bora. Mamelodi sio bora. Mwaka huu Mamelodi amecheza pointi 13. Mwaka jana ikupo ni bora tengeneza point 14. Kundi lake yuko na National, yuko na Alana FC Cotton. Uongo kweli? Hakufungwa mechi hata moja. Lakini alisha nusu finali. Uongo? Hii Mamelodi inafungwa na TP Mazembe, anatoka sana na kila Pyramid. Nafasi ya pili huko. Ukutana na Yanga Africa, anibite na bana 9.
Amechukia.
Kachafukwa.
Amekasirika na ghadhabu.
Kaka, tunaambia hapa hii ni Benjamin Mkapa. Kafa Simba Sports Club chuma 5. Kafa TP Mazembe, kafa Monastir, kafa Speed hapa. Tukutane. Akipata sare. Kongo unapajua?
Napajua.
Njoo chukua migomba yote ile.
Ya ndizi.
Ya ndizi.
Mwalimu,
Hakipata, narudia sasa, hakipata sare.
Sare tu.
Hakipata sare. Njoo nyumbani kwangu. Kachukua migomba yote ya ndizi.
Na tena na mimi nilivyo na hasira na ingoa ngoa.
Yaani ngoa kwa hapati hata sare.
Mimi nalomba sana.
Bahati mbaya Masikia, sio utaingoa, bahati mbaya amejichanganya sasa.
Ngoa hiyo.
Amekuja muda ambao Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 3. Tunataka kumpa zawadi ya Pasaka. Mkesha wa Pasaka kesho yake. Dr. Mama Samia Hana furahi, yani si unaelewa?
Afurahi.
Anachukua katiba yake anasoma hapa juu anaangalia bendera ya Afrika.
Goli mama hana baya katia
milioni 10. Mama anajua
goli moja. Kwa hiyo mnaondoka kama ngapi hivi?
Wakijichanganya Mamelodi milioni 30 zetu. Wasipokuja kwa nidhamu. Wakitaka kupishana na Yanga Afrika, wakipishana Isaya Dede, wakipishana Wakipishana mechi inamalizika Benjamin Mkapa, tunaenda Pretoria kwenda kurelax, kwenda kuangalia makaburu tu.
milioni 30.